Sana wachezaji wenzangu kunipokea vizuri, nimejisikia kama nipo nyumbani na sasa hivi tupo katika maandalizi, kwa hiyo mazoezi lazima yatakuwa magumu, kwa hiyo tunajiandaa vizuri inshallah. Hivyo yani.
Unakuja kwenye timu mpya ambayo unakuta mwalimu naye ni mpya, kwa hiyo kunakuwa na vitu vyote vipya. Hiyo hali unakabiliana nayo vipi?
Ni kweli mwalimu mpya, hali nakubaliana nayo kwa sababu hatujamzoea sana mwalimu, sijamzoea sana mwalimu, kwa hiyo tutafuata program zake ili tuisaidie timu.
Umecheza na wachezaji wengi, wewe mgeni, lakini kuna wageni wenzako umekutana nao, ukiacha wale mliowakuta kwenye timu, lakini kuna wageni ambao pia ilikuwa mazoezi ya kwanza. Umepata nafasi ya kuongea labda na mmoja wapo kujua yeye naye ameona amepokeaje hali hii na mnapiga stori gani?
Nimekaa na wachezaji wengi na tumeongea mambo mengi tu kwamba tumekuja kuisaidia Azam FC na kuifikisha sehemu ambayo inayotakiwa. Kwa hiyo tumekaa tushirikiane kwa pamoja ili tufanye vizuri.
Wanasema pre-season ni sehemu ya wachezaji kwenda kupasuka mbavu, kupasuka vifua. Hali ya siku ya kwanza kabisa ilikuwaje?
Siku ya kwanza imekuwa ngumu kwa sababu sijacheza muda mrefu, alafu nimekutana na pre-season, kwa hiyo hali ni ngumu sana.
Mcheza mpira akifanya mazoezi mengi, lakini furaha yake mwishoni kipigwe, na kikapigwa dakika za mwisho, katupia kwenye shimo pale pap kwa sopu, kaweka kamba. Hebu tueleze ilivyokuwa.
Ilikuwa vizuri kwa sababu sasa namjua mikimbio yake, cheza na timu ya taifa, cheza na sehemu mbalimbali, kwa hiyo namjua.